Leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya mashujaa iliyofanyika mkoani Dodoma. Moja ya mambo yaliyokosha watu ni wasifu wa mstaafu Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba akiwakilisha wanajeshi waliopigana vita vya Kagera. Sikiliza hapa historia yake, lakini pia utamsikia mwenyewe akielezea mambo kadhaa kumhusu yeye.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na mwisho inaombwa Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu, mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera, aweke shoka. Karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, P1222 Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alizaliwa tarehe 1 Julai 1944 katika mtaa wa Tandamti, Kariakoo, tarafa ya Ilala, wilaya ya Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mchikichini kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1955. Aliendelea na masomo ya sekondari Uhuru Middle School mwaka 1956 hadi mwaka 1959. Alipata masomo ya sekondari katika shule ya Aga Khan mwaka 1964 katika mkoa wa Dar es Salaam. Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 7 Disemba 1964. Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza na kutunukiwa kamisheni tarehe 3 Disemba 1969. Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatazo: afisa mwanafunzi Sandhurst nchini Uingereza mwaka 1966, Platuni Kamanda Tanzania mwaka 1969, afisa utawala Tanzania mwaka 1969, Management Tanzania mwaka 1972, Command and Staff College Pakistani mwaka 1980 na Senior Command nchini India mwaka 1984. Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha Brigedia Jenerali alichostaafu nacho. Alishiriki vita ya Kagera 1978-79 akiwa kamanda kikosi 3 Battalion akiwa na cheo cha luteni kanali. Baadaye kikosi kilibadilishwa na kuitwa 24 kikosi cha jeshi. Brigedi ya 207 iliyokuwa ikiongozwa na Brigedia Jenerali John Butler Bolden maarufu kwa jina la Black Mamba. Vikosi vingine katika brigedi hiyo vilikuwa 25 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Msuya, 26 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Bayeke na 27 KJ kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Mwanano. Akiwa vitani, aliongoza kikosi chake kikiwa mstari wa mbele magharibi, yani Western Front, na alihusika kusafisha adui maeneo ya Mtukula, Masaka na Kampala Magharibi akiwa chini ya uongozi wa Brigedia Jenerali John Butler Worden. Baada ya vita kumalizika na mashujaa wetu kuamriwa kurudi nyumbani, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu alibakia Kampala na kupewa madaraka ya mkuu wa mkoa wa jiji la Kampala hadi uapisho wa Rais Yusuf Lule ulipofanyika na kuteuliwa kwenda kuanzisha Jinja Officer Cadet School Gaddafi Barracks na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo hicho. Alikaa Uganda hadi mwaka 1980 aliporejea nyumbani na kwenda kozi Command and Staff College nchini Pakistan na baadaye Senior Command nchini India mwaka 1984. Katika utumishi wake jeshini, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu, mbali na kuongoza 3 Battalion wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hadi anastaafu utumishi jeshini, alikuwa ni mkuu wa tawi la jeshi la akiba makao makuu ya jeshi. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu na nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania. Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 30 Juni 1999 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 34, miezi 6 na siku 24. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huo ndio wasifu wa wawakilishi waliopigana vita ya Kagera, Brigedia Jenerali Simba Waziri Simba mstaafu. Asante.
Mimi jina langu Simba Waziri Simba. Cheo changu ya jeshi nimestaafu mstaafu Brigadier General. Baada ya vita nilichaguliwa kwa mkuu wa Kampala. Mpaka mambo kutulia, nikachaguliwa kwenda kufungua chuo cha Officer Cadet Jinja kwenye barracks ya Gaddafi Barracks, nikawa mkuu wa chuo pale.
Alafu kwa muda wakaja Uingereza, nikawa end over kwa Uingereza. Mimi nikaenda Pakistan, India, Quetta kwenda kusoma.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa nini walikuchagua kuwa mkuu wa mkoa wa Kampala ukiwa wewe ni Mtanzania baada tu ya vita kumalizika ukawekwa pale? Sababu zipi zilipelekea? Huoni kama ni udikteta hivi?
Ndio tulikuwa tumekamata ile Kampala na kulikuwa kuna uongozi. Basi nilikuwa tu tunalinda ule mji mpaka wakuja wenyewe tukawakabidhi.
Na ulikaa kwa muda gani?
Nimekaa kwa muda mchache tu kama miezi 5 hivi.
Okay. Sawa, tuambie wakati ukifika Kampala kwenye vile vita, pengine Idi Amin mlimkuta ama alikuwa tayari ameshaondoka?
Idi Amin alikuwa ameshaondoka. Idi Amin alikuwa ameshaondoka. Hata askari wa Uganda walikuwa wameshakimbia. Sasa walikuja kuchukua pale ni askari walikuwa askari wa Obote kwenye Uganda zamani kabla hajapinduliwa. Ndio wakaja kuchukua ni.
Unafikiri wapi mlikosea mpaka mkamkosa dikteta Idi Amin? Maana mlikuwa na shauku, Nyerere pia alikuwa na shauku sana kumkamata Idi Amin, lakini cha ajabu mlipofika pale mkumkuta.
No, alipanda ndege akaondoka. Aliondoka na ndege ya nini ya Libya. Akaenda Libya kwanza. Kwenda nini? Alikwenda Libya. Alitoka pale, alitoka nini Uganda akaenda Libya. Alafu Libya akaenda Saudia.
Sawa, tukumbushe rafiki zako ambao uliwapoteza kwenye vile vita vya Kagera, maana leo hapa misinga miwili kwa ajili ya huzuni na majonzi kwa kuwakumbuka hao ambao tumewapoteza.
Wote askari wa Tanzania ndugu zangu. Na mimi naombea dua pia Mwenyezi Mungu aweke pahala pema huko aliko.
Labda moja tu katika mapambano yako mpaka umekuwa ni shujaa, ni jambo gani kubwa ambalo unalikumbuka wewe ambalo ulikufanya mpaka ukafikia hapo?
Ile kukamata Kampala ni jambo kubwa. Ni mji mkubwa ule wa Uganda.
Sawa, tuambie baada ya kujibu swali hilo, tuelekee sasa kuhusiana na nishani zako. Tunaziona una nishani kama tano hivi ambazo uko nazo, hizi ambazo umetunikiwa hapa kwenye nguo yako hiyo, unaweza ukatupatia sisi vijana wako ili tuweze kuzifahamu vizuri hizi zina maana gani?
Yeah. Zamani ndio hiyo utumishi bora, ushujaa kwenye vita. Mimi nimesoma officer cadet Uingereza Sandhurst. Niliporudi hapa nchini, yani mkuu wa majeshi alikuwa Sarakikya. Akanichukua akanipeleka Farm 17 na Chungwea. Na Chungwea tulikuwa tunafundisha filimo pale na Wachina. Niko hapa pia.
Kipi ambacho labda mashujaa mnajivunia kwa taifa tangu mlipopigana vita vya Kagera?
Kuweka nchi yetu safi. Amini alikuwa ana Nyerere sio watu sawa. Sio, kwa hivyo Amini alikuwa anataka kufanya vurugu ili Nyerere amtambue, lakini ndio hivyo, haikuwezekana.
Nini siri ya mafanikio yako? Maana umri uliozaliwa mpaka leo, lakini nakuona bado uko strong, unatembea mwenyewe vizuri bila hata kushikiliwa na nini. Ni nini hasa kimekupa
Mimi askari nafanya mazoezi, natembea. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo.
Mtoto mjini
Nimesoma Mchikichini. Kwa hivyo mama, masuala haya ya kutembea tembea nini, kukoga baharini nini, ndio hivyo.
na bado uko Dar es Salaam.
Baharini kweli sana kama Mbezi sasa hivi, Mbezi Beach.